Yes, mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani tujuzane habari mbalimbali za michezo na burudani. Nikubuze kwamba wakati Young Africans wakisafiri siku ya jana kuelekea pale nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club wamesafiri asubuhi ya leo kuelekea kule nchini Guinea kwa ajili ya kwenda kuwakabili Horoya FC. Lakini tukiachana na hilo, timu ya Young Africans inatarajia kucheza mchezo wake siku ya Jumapili Februari 12 mwaka huu wa 2023 dhidi ya USM Monastir ya pale nchini Tunisia. Young Africans baada ya kufika nchini Tunisia waliweza kufanya mazoezi ya kwanza kama unavyoona picha hapo, wakiweka mwili fresh katika ili linaloonekana kama ni swimming pool. Sasa taarifa ambayo nimekuletea hapa ni takwimu na orodha ya na statistiki sahihi za mwamuzi ambaye anakwenda kusimamia mchezo huu wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, nikimaanisha CAF Confederation Cup. Mwamuzi huyu anaitwa Djindo Louis Houngnandande ambaye amezaliwa huko Benini tarehe 25 Agasti mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 37. Takwimu za mwamuzi huyu zinaonyesha katika michezo 14 aliyochezesha ameweza kutoa zaidi ya kadi za njano 51 na kadi nyekundu moja. Na mchezo wake ambao atauchezesha wa hivi mwezi wa pili, mchezo wa kwanza atachezesha mchezo kati ya US Monastir dhidi ya Young Africans. Lakini nikikupa takwimu za haraka haraka katika michezo ya kimataifa ambayo aliweza kuichezesha, amechezesha amesimamia mchezo kati ya Algeria dhidi ya Cote d'Ivoire akiwa kama fourth official. Mchezo kati ya Angola dhidi ya Mauritania, nikimaanisha huu ulikuwa ni CHAN, aliweza kutoa kadi 5 za njano. Mchezo kati ya Cameroon na Congo alikuwa fourth official. Mchezo wa Royal Leopards dhidi ya Real Bamako alikuwa kama referee, alicheza kutoa kadi 4 za njano. Kwara United dhidi ya RS Berkane alitoa kadi 4 za njano. Togo dhidi ya Eswatini, mchezo huu ulimalizika kwa draw ambako ulikuwa ni mwaka 2022, alitoa kadi 4 za njano. Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Merrikh alikuwa fourth official. Saoura dhidi ya Royal Leopards alitoa kadi 4 za njano. Stade Malien dhidi ya Al Ahli Tripoli alitoa kadi 3 za njano. Ni takwimu za haraka haraka kwa mwamuzi huyu Djindo Louis ambaye ni mzaliwa wa Benin mwenye umri wa miaka 37, ndiye Pilato hasa alichaguliwa kwenda kusimamia mchezo huu Young Africans dhidi ya US Monastir. Nikujuze tu kwa takwimu za haraka haraka wapinzani wa Young Africans US Monastir, michezo yao ya mwisho ambayo wameicheza katika ligi kuu ya kule nchini Tunisia, wameweza kucheza mchezo na kushinda michezo kadhaa ikiwemo mchezo wa tarehe 8 mwezi wa pili walicheza dhidi ya Riche wakapata ushindi wa bao 2-0. Mchezo uliopita wa tarehe 5 walipoteza dhidi ya Ben Gunare. Mchezo wa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 walitoka suluhu ya 0-0. Mchezo wa tarehe 30 mwezi wa kwanza waliweza kushinda Solimani kwa jumla ya goli 2-0, na mchezo wa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023 waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ni takwimu chache za mwamuzi huyu ambaye alisimamia mchezo huu, ambaye atasimamia mchezo huu wa US Monastir dhidi ya Young Africans. Club Domestic ameweza kusimamia, yani jumla nikimaanisha michezo ambayo ameweza kuisimamia tangu ameanza kari yake ni zaidi ya michezo 1641, akiwa na takwimu hizo za kumwaga kadi nyingi za njano. Zidi kukaa hapa tukupe taarifa na makala mbalimbali.